Uhali gani mpenzi mtazamaji, popote ulipo, karibu tena katika kipindi chako ukipendacho, nikiwa na wingi wa matumaini ya kwamba Bwana anazidi kukubariki, Bwana anazidi kukuinua tunapoendelea katikati ya wiki yote, na zaidi tunapoendelea kupokea mafunzo yale ambayo Mungu ametuandalia kupitia kwa mtumishi wake. Naamini ya kwamba si kazi bure. Umekuwa ukiinuliwa, umekuwa ukisoma jambo fulani, jambo jipya kila mara, na ni matumaini yangu ya kwamba hakika Mungu atazidi na kukubariki. Basi Jumatano ya leo ninakukaribisha kwa moyo mkunjufu katika kipindi chako ukipendacho sana cha Manyunyu ya Baraka na Undugu TV. Tuweze kubarikiwa na huu wimbo, na hatimaye nitampisha mtumishi wa Mungu ili akaweze na kuendelea. Atatupatia maombi na zaidi atatulisha kwa neno ambalo Mungu amemwandaa kwa ajili yetu siku ya leo, na hakika Mungu ataweza na kukubariki. Asante, asante.
Naam, walingani mpenzi mtazamaji, asubuhi ya leo ni siku nyingine ambayo tumeweza kukutana tena hapa ndani ya nyumba ya Undugu Runinga, runinga uipendayo, tukitangazia kutoka hapa mjini Machakos. Asante mpenzi mtazamaji na karibu tena kwenye kipindi chetu cha Manyunyu, na ni furaha yetu kwamba unazidi kubarikiwa na unazidi kufuatilia kipindi hichi kwa makinifu, na Mungu atazidi kutubariki. Jina langu ni Stefano Muli Kivuva kutoka ABC Kikakmbuani, Mlimani Veti. Na kabla siyasoma neno la Mungu, na tupate kuomba. Baba na Mungu wetu, Mungu ishiye milele, twakuheshimu, twakushukuru ni kwa ajili ya ulinzi wako na fadhili zako. Twazidi kusema asante ni kwa yote ambayo umetutendea Mungu wetu. Twajua ya kwamba wewe ni Mungu unayetulinda. Twajua ya kwamba wewe ni Mungu ambaye unatuongoza. Twajua wewe ni Mungu ambaye utubariki. Mungu tuongoze, zidi kuwa pamoja nasi. Saidia mtazamaji wetu ili kwamba akaweze kuelewa neno lako, ili kwamba Bwana tukiona ufanisi katika Bwana Mfalme kipindi hichi kikileta wengi, wengi kwako, tutazidi kushukuru na kusema asante. Asante ni kwa wote ambao Bwana Mfalme wanazidi kukitazama. Bwana wabariki, na Bwana atabariki wafanyikazi wote wa hapa runinga yako ya Undugu. Zidi kuwa pamoja nasi na uzidi kutusaidia ili kwamba tukaweze kutimiza malengo yetu Bwana Mfalme katika maisha yetu, na ili kwamba tukiona neno lako likizidi kuendelea mbele na watu wengi wakilipokea, tutazidi kusema ni asante kwa sababu wewe ni Mungu, na ni kwa Yesu Kristo aliye mwamba na Mwokozi wetu tumeomba na kuamini, amina. Basi mpenzi mtazamaji, ningependa tulisome neno la Mungu kutoka kwenye kitabu cha Samueli wa kwanza, mlango ni ule wa 12 mstari wa 8. Nitasoma katika jina la Yesu. Samueli wa kwanza ni Samueli wa kwanza 12 mstari ni ule wa 8, na nitasoma katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wetu. Yakobo alipokuwa ameingia Misri na babu zenu walipomlilia Bwana, ndipo Bwana akawapeleka Musa na Harun, nao wakawatoa baba zenu kutoka Misri, wakawakalisha mahala hapa. Mpenzi mtazamaji, Bwana Yesu na asifiwe. Na mahali popote ulipo na unapotazama, ningependa ujue ya kwamba wana wa Israeli waliongozwa na Musa, na Musa ndiye aliyeitwa na Mungu na akasaidiwa na ndugu yake Harun. Na sasa wakati huu ni wakati ule Samueli kuhani mkuu alipowakalisha wana wa Israeli na kuanza kuwatajia matendo yale yote ambayo Mungu alitekeleza na baba zao. Na ndiposa sasa wanawaelekeza, wanawaambia Yakobo alipokuwa ameingia Misri na baba zenu walipomlilia Bwana, Mungu aliweza kusikia kilio chao na anawaeleza vile safari ilivyokuwa. Wana wa Israeli walikuwa wanakumbushwa kila wakati ndio wasije wakasahau. Na ndio sababu unaona kwenye kitabu cha Kumbukumbu la Torati ni kurudia sheria za Mungu ili kwamba wasije wakasahau. Kurudia sheria na torati zake Mwenyezi Mungu ili wasije wakasahau. Na unajua wanadamu ni wakusahau, na wanadamu wanaposahau wanakumbushwa kila wakati, wanakumbushwa lili na hili. Samueli aliwakatisha chini na akaanza kutaja yale mambo ambayo na vile Mungu alivyofanya kazi na baba zao waliowatangulia. Na asubuhi ya leo ningependa ujue, ama ujumbe wangu wa leo ni mlilie Bwana katika shida zako. Mlilie Bwana katika shida zako. Tunajua kilio kinakuja kwa ajili ya mambo tofauti. Wakati mtu anasononeka anakuwa na kilio. Wakati mtu ana furaha anakuwa na kilio. Wakati mtu anafanyiwa mambo mabaya, ijapokuwa wewe pengine huwezi kuona analia na machozi yanatoka yanadondoka kwa macho, anaweza kuwa ndani yake si salama. Kuna watu ukiwaangalia wako na kilio ndani yao. Pengine kilio kinakuja wakati mtu amefiwa. Kuna wengine wanalia na kuna wengine hata wasipolia ndani yao kunakuwa na machozi ndani ya mioyo yao. Mpenzi mtazamaji, katika mapito yako ya hapa ulimwenguni unakumbwa na changamoto tofauti tofauti na changamoto za hapa na pale. Jifunze kumlilia Mungu, kwa sababu ukiona kwanza kumlilia mwanadamu, mwanadamu anaweza kosa kukuelewa, mwanadamu anaweza kosa kujua shida zako, lakini wewe Mungu ajuaye shida zetu kila wakati. Wakati tunapomlilia yeye hutusikia, kwa sababu Mungu yuko tayari kusikia vilio vyetu na kututekelezea na kutukidhia hata mahitaji yetu. Bwana Yesu na asifiwe. Mpenzi mtazamaji, umekuwa na kilio, pengine usiku kucha hukulala, umelala ukilia, umekosana na mzee, wale wametorokea mjini, hawarudi nyumbani, uko pale uko na madeni, hata umechukua madeni na yamekulemea, uko na kidonda cha moyo, uko na kilio cha moyo, na unauliza utafanya namna gani, na naona unalia. Mpenzi mtazamaji, mlilie Mungu, geukia Mungu, tazama juu, angalia msaada wako mahali utokapo. Msaada wako utatoka kwa kilio chako unacholia na unacholilia wanadamu. Mlilie Mungu, naye Mungu aonaye kwa siri atakujibu kwa uwazi. Haleluya! Kwa sababu yeye ni Mungu ambaye hutujibu, yeye ni Mungu husikia kilio chetu. Bwana Yesu na asifiwe. Na ndiposa Samueli aliwaketisha chini na akaanza kuwakumbusha, na akawakumbusha kitu kimoja, ya kwamba hata mababu hata wale wa Israeli ama babu Yakobo walipokuwa ameingia Misri na babu zenu walipomlilia Bwana, haleluya, walipomlilia Bwana. Wewe sijui kilio chako unakipeleka wapi? Sijui kilio chako kiko upande gani? Kilio chako tu elekeza kwa Mungu. Unaweza kuwa unasumbuka na majukumu ya nyumbani. Unaweza kuwa hata wakati wa kiangazi umeelemewa, njaa imekukumba, hauna kazi, hauna karo ya watoto. Wacha nikuambie, saa yote wametoka, wameenda kwa mapumziko kidogo, na unauliza watakapokuwa wanarudi juma lijalo utafanya namna gani? Wacha nikuambie mpenzi mtazamaji, kunaye Mungu ambaye anatujali Na unapomlilia huyo Mungu, unapoinua mikono na kusema mimi namlilia Mungu, yeye atakujibu katika jina la Yesu Kristo. Mpenzi mtazamaji, usiwalilie wanadamu, usiwalilie na usiwe mtumwa kwa mwanadamu yeyote yule. Vile nilivyosema, uzidi kuwa hodari na kusimama, hiyo ndio itakusaidia. Bwana Yesu na asifiwe. Kwa hivyo Samueli anawakumbusha hapa ya kwamba baba zao waliowatangulia walipomlilia Mungu, Mungu alimuita kwa sababu alikuwa katika nchi ya utumwa kule Misri. Misri ilikuwa nchi mbaya. Misri ilikuwa inawafanyisha kazi ya suluhu, yurubu. Walikuwa wanafanya mambo ambayo ni mazito kule, na hakukuwa na uhuru wa kuabudu, kwa sababu wana wa Israeli walikuwa taifa teule ambayo ilichaguliwa na Mungu ili kwamba wakamwabudu Mungu katika ukweli na katika roho. Bwana Yesu na asifiwe. Hivyo basi walipoanza kilio chao na wakaanza kulia wakimlilia Mungu, hawakulilia Farao, hawakulilia wanadamu, walimlilia tu Mungu. Naye Mungu andiko limesema akamwagiza Musa na Aaron na akawaita ili waende pale Misri ili akaweze kuwaokoa wana wa Israeli. Yale mateso ambayo uko nayo, kule kusononeka ambayo umeamka nayo asubuhi ya leo, kuna mtu atatumwa na anatoka mahali pengine, Mungu ndiye atamtuma kwako, kwa sababu mimi wanaamini Mungu anatumia wanadamu kubariki watu wake. Wewe ukimlilia Mungu, naye Mungu anaingiza mtu mahali, haijalishi anatoka pande gani, haijalishi anatoka Amerika, haijalishi anatoka Ujerumani, haijalishi anatoka Nairobi, haijalishi anatoka wapi, haijalishi anatoka Makueni. Mungu anatuma mtu ili kwamba amalize kilio chako katika jina la Yesu Kristo. Mpenzi mtazamaji, uko pale hospitalini, deni yako ya hospitali imekuwa kubwa, hata sasa unafikiri, unawaza utafanya namna gani. Ningependa kukutia moyo, Mungu anatuma mtu, haleluya, na utakuja kutoa ushuhuda kupitia kipindi cha Manyunyu, yale ambayo uliyasikia na yale mtumishi wa Mungu alivyosema, yale ambayo aliyosema ya kwamba Mungu atatuma mtu na utaweza kupata kile ambacho unaitisha kwake Mwenyezi Mungu. Mungu hutumia watu wakiwa mbali. Mungu anaandaa mtu kutoka mbali. Wakati alisikia kilio cha wana wa Israeli, aliandaa Musa, haleluya, akamwandaa Musa, akamwandaa Aaron ili waweze kuenda pale na wafikie wana wa Israeli. Mungu anatuma mtu kwako na ataweza fikisha kile ambacho ulimwitisha Mwenyezi Mungu. Usihofu, usilie mpenzi mtazamaji, komesha kilio, kwa sababu kilio chako hakitakupeleka mahali. Wewe mlilie Mungu, mwite Mungu, mwambie nimetazama ndoa yangu, vile watu wamenitesa, vile jamii yetu imenitesa, vile kazi inateswa, vile jamii, vile baba na mama wamenitupa, vile kijiji kimenitupa. Wewe mgeukie Mungu, mwambie Mungu, najua kwamba wewe ni Mungu. Hauna kazi, uko pale unashangaa unaelekea wapi? Wacha nikuambie mpenzi mtazamaji, Mungu anatumia mtu mahali na utaona maajabu ya Mungu. Tuamini ya Mungu na uamini ya kwamba Mungu anatuma mtu kwako na utaweza kutoka katika ile shida uko nayo. Bwana Yesu na asifiwe. Inafaa ujue Misri ni mahali ambapo si pema na hapafai, kwa sababu ukiangalia picha ya Misri, vile wana wa Israeli walikuwa wanafanyishwa kazi ya sulubu, haikuwa salama kwao. Hawakuwa na uhuru wa kuabudu, hawakuwa na uhuru wa kumlilia Mungu. Lakini wakati tu walipotambua kwamba ni jukumu lao kutoka katika ile nchi, ndio Tambua kuna Mungu ambaye anaweza kumlilia. Bwana Yesu na asifiwe. Basi nchi ya Misri vile tunavyojua ni nchi ya utumwa, kwa sababu ilifanyisha wana wa Israeli kazi, wengi wakaumia sana. Na mahali ulipo umekaa katika utumwa, wacha nikuambie, Mungu atakutoa katika ule utumwa katika jina la Yesu Kristo. Na utasimama na utaona mkono wa Bwana, kwa sababu yeye ni Mungu ambaye hawezi kukuacha uendelee kuteseka. Nchi ya Misri ni nchi ya mateso. Mahali ulipo na mateso, ugonjwa umekusumbua, madeni yamekusumbua, kuna Mungu ambaye ukimlilia ataondoa na anatuma mtu, na utaweza kuona baraka zake Mwenyezi Mungu na zitakufikia katika jina la Yesu Kristo. Hii ni nchi ya dhuluma. Mahali unakaa unadhulumiwa, hauna amani, hata naona unajiandaa utoke uende. Mlilie Mungu. Mzee wako amekuacha, umekuwa mjane, watu wa ukoo wanaanza kuchukua mali zako. Wewe mgeukie Mungu, ambia Mungu ujuaye kwa siri, najua utanijibu kwa wazi, kwa sababu wewe ni Mungu. Bwana Yesu na asifiwe. Jambo la mwisho, nchi ya Misri ni nchi ya kilio, kile kilio ambacho hakiwezi kutusaidia. Kilio ambacho kinatusaidia ni kutazama juu mbinguni na mlilia Mwenyezi Mungu, na mwambie Mwenyezi Mungu, tazama Mwenyezi, niko hapa. Na Mungu atakusaidia, Mungu atakulinda, Mungu atakuongoza na utaweza kupata baraka zake Mwenyezi Mungu. Asante. Bwana alibariki neno lake na akubariki, na kilio chako kikafike mwisho katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aishie milele. Amina. Tupate kuomba. Baba na Mungu wetu, nakushukuru ni kwa ajili ya mtazamaji na kwa ajili ya neno lako ambalo tumelipokea. Baba mfalme, nakuomba ili wewe, kwa sababu ni Mungu usikie kilio chetu. Baba mfalme, ukasikie kilio chetu na ukaongoze, ukatuongoze na ukasikia kilio cha mtazamaji wetu, ili kwamba Bwana ukamfikie mahali popote alipo, na mkumbuka katika jina la Yesu Kristo. Zidi kumuinua, zidi kumuongoza kwa njia zako, kwa sababu wewe ni Mungu ambaye hulali, unatujali kila wakati. Saidia yule mgonjwa, saidia yule ambaye amefukuzwa, yule ambaye Bwana mfalme aliachwa na mzee wake na mali zake zinachukuliwa na ndugu za mumewe. Bwana mfalme, nakuomba ili kwamba Bwana mfalme ukamfikia katika jina la Yesu Kristo. Tazama yule ndugu ambaye mchumba wake alimwacha na ana kilio, anauliza atafanya nini. Bwana nakuomba ili ukamfikie yule baba aliyeachwa na mchumba wake, Bwana akamfikie na kilio chake afike mwisho katika jina la Yesu Kristo. Saidia ile familia ambayo imeamka ikiwa na uzito wa maisha, Bwana nakuomba ukainue na ukaiwezeshe katika jina la Yesu Kristo. Tukijua mahitaji yetu, utuongoze kwa njia zako, ukatuepushe na balaa zote, kwa sababu wewe ni Mungu usikie kilio chetu. Asante Yesu, maana hakuna mwingine aliye kama wewe, na unazidi kuwa nasi na unazidi kutulinda, kwa sababu wewe wote tumeomba kupitia jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wetu. Amina. Jina langu ni Stefano Muli Kivuva kutoka huko ABC Kikakmbuani, Mlimani Iveti. Natumaini yangu kwamba umebarikiwa na utazidi kubarikiwa, na Mungu atazidi kuwa pamoja nasi na tutatembea naye kila wakati. Kilio chako kikafike mwisho katika jina la Yesu Kristo, na neno litaendelea. Amina.
Basi mpenzi mtazamaji, kwa kweli tumeweza kulipokea neno kwa njia ya kipekee. Mtumishi wa Mungu ameweza kunena nasi kwa ushupavu mwingi sana, na ameweza kudeliver a very powerful message kutoka kitabu hicho ambacho tumeweza kukisoma cha Samueli wa kwanza mlango wa 12 mstari huo wa 8. Na kama vile tumeweza kufunzwa ni kwamba kunaye mmoja tu ambaye tunapaswa kumlilia, naye ni Mungu. Sijui shida zako, sijui mapito yako, sijui changamoto zako unazikabili kwa nani.
Lakini kama vile tumeweza kusikia, tumeweza kuona ya kwamba shida zetu wa kumwambia ni mmoja tu. Na kama vile tumeweza kupewa mifano, hakika kunao baadhi ya watu hupenda sana kushare ama kulilia watu ama kuwaelezea watu shida zao. Na hatari iliyopo ni kwamba utakapojifungua na ujiachilie kwa watu, basi utaweza kujipata mahali pabaya. Utaweza kujipata katika hali ya masikitiko, because you'll ever get discouraged. Sometimes we share our problems with people, but instead ya wao kutusaidia, wanaenda wakitutangaza. Basi tumeweza kuonyesha njia ya kwamba wa kumlilia ni mmoja. Mlilie Mungu kwa ajili ya kazi yako, mlilie Mungu kwa ajili ya ndoa yako, mlilie Mungu kwa ajili ya biashara yako, na kwa kweli ataweza kusikia kilio chako na atatenda jambo. Bwana akubariki sana, na Bwana akuonekanie, na Bwana akuinue. Barikiwa na kibao hiki na huwe na wakati mwema hadi hapo kesho Mungu atakapotujalia tutapatana tu papa hapa. Asante sana, Bwana awe nawe.